Asante.
Kutokana na misukosuko katika muungano wa CORD kuhusu atakayewania urais mwaka ujao, viongozi wa muungano huo wamejitokeza kuziba nyufa kabla ya nyumba kuporomoka. Mwenyekiti mwenza wa muungano huo Simiyu Eseli amewataka wanachama wa muungano huo pamoja na vinara Raila Odinga, Kalonzo Musyoka na Moses Wetangula kukoma kutoa matamshi kuhusu swala la mwaniaji wa urais hadi pale wakati mwafaka utakapofika.
Calls for endorsement by one or the other of the principals must end. They serve no useful purpose and only create unnecessary tension and confusion. CORD will not pick its candidate through endorsements.
Baadhi ya viongozi wanaomuunga mkono Kalonzo Musyoka wameshikilia kuwa mkataba wao wa mwaka wa 2013 unamruhusu kuwania urais mwaka wa 2017. Moses Wetangula pia ameonekana hivi majuzi akivutia kwake pamoja na baadhi ya viongozi wa magharibi mwa Kenya kutaka apeperushe bendera ya CORD.
It's our position in CORD that the interpretation of that agreement that spelled out broad terms of engagement will be left to the principals together with the CORD Management Committee. We will report that interpretation and its implementation at a time of our choice.
CORD imetangaza kuwa itaandaa mkutano wa hadhara wikendi hii katika uwanja wa Laini 7 mtaani Kibera jijini Nairobi kushinikiza waathiriwa wa ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 kufidiwa na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kufanyiwa mageuzi.
Any talk of reconciliation between communities will remain a hoax as long as the electoral systems that produce only discord with every election are not addressed. Kenya has been holding reconciliation talks after every election from before independence. Such exercises always end up being nothing when elections come. We want an end to that cycle and will begin that push proper this weekend.
Chris Oyer, QTV.